Yes, hello my everywhere. My True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. I want you to know that nimejiforce kufanya hii video. I'm trying to get somebody mwenye anaweza nishikilia nikienda off kama one week hivi, ni kwa sababu nimeadvisiwa na daktari ni take off kiasi due to my condition, but sijapata mtu mwenye anaweza nishikilia vizuri. Nimezoea kuacha Moha na Moha amekuwa cost. Pia new face inaweza kuwa tricky kudeal na najua ma clients wangu ni wale wale, but leo nimefosika kwa sababu nimepata call yenye ni very strict call from a guy by the name Amos. He said that he want to meet me and hakusema kitu kingine. Nikamwambia I'm kinda busy, niko OC. Akasema vile tu ulikuwa umetoka OC na ukaenda kuona mke wangu, hivyo hivyo nataka unione, not unless ukuwa ulikuwa na nia ingine. To prove, sijui ndaisema namna gani, to prove him that I had no any other business with his wife, I had to come here and try at least to do this video. I don't know whether he is coming. Ameniambia, nimeambiwa na soja amefika. Nikasema wacha nifanye introduction before aingie. So my people, thank you very much for everything. Thank you for the prayers. Thank you for those who are calling, who are trying to advise me in one way or the other. I really appreciate. Mungu awabariki sana. Yes, as tunaendelea kupiga kazi na kuendelea kusonga na huu mwendo. Leo nimekuwa hospitali, nimepatiwa madawa. Ya, nimetembea hospitali mara kama tatu saa hizi. CT scan imetokea. Sawa, nitawamalizia story baadaye. Karibu karibu ndugu yangu. Vipi? Namna gani ndugu yangu? Mbona una salamu na mimi tena? Mr. Amos, vipi? Mr. Amos, hauongei? Kwani kuna shida gani hutaki kuongea ndugu yangu? Unajua nimejilazimisha kuja hapa ili tuonane na wewe.
Uko wapi? Where are you? Where are you?
I'm in the house.
Nimekutumia link.
Yes.
Nimekupinia link.
Yes.
Kindly in the next 10 minutes ufika hapa.
Guys, wapi sasa?
Nimepin location.
Guys, sasa nitaacha watoto na nani? Na ndio
Nimekwambia nimekupea 10 minutes ufike hapo. Usipofika hapa tutaonana.
Guys, na watoto nitaachia nani?
Nimekwambia achana na stori za watoto.
Sawa basi.
Bwana, shida yako ni nini?
Sasa nimekusalimia, nasikia unapiga simu, uko kwa ofisi yangu.
Hapana, shida yako ni nini bwana? Unajua nyinyi watu mambo yenu bwana inanishangaza kwa sababu mnapenda kuharibia watu ndoa zao. Ulikuwa unafanya nini na mke wangu?
Acha nikuweke hii mic hapo ili uweze kuongea vizuri. Hebu.
Siwezi kufanyia kazi hapa bwana, sitaki hizo vitu zako. Unajua nimewazoea nyinyi mnataka kuharibia ndoa za watu.
Okay. Sawa. Sema nini?
Mimi nimekuwa kwa nyumba nimeketi naangalia news, naona kwa YouTube naangalia mko na mke wangu. Nani alikupea ruhusa? Nani alikupea ruhusa bwana kuja kuchukua bibi yangu mnaenda mpaka naye kwa hoteli?
Mimi si hakuna mtu alinipea ruhusa na hakuna mtu mwenye si mke wako ndo alinipigia simu. Ulimuuliza hiyo swali?
Kwa nini hukuniuliza?
Sasa mke wako ni mtoto?
Bwana, unajua mnaharibia watu ndoa.
Mke wako ni mtoto, si mke wako ni mtu mzima aliniambia.
Ah, bwana wewe wachana na hizi story bwana.
Amekuwa akinitafuta.
Unajua huyo wife? Aish.
Ah, wewe hebu tulia.
Unajua mnaniharibia ndoa. Unajua umeniharibia ndoa bwana wewe.
Hebu acha mambo mengi. Wewe acha ujinga sasa, acha kunisumbua.
Ai bwana wewe unajua venye unaniharibia ndoa?
Hebu kaa chini ya kama ukae chini uende kwenye umetoka.
We, after nimekuja hapa last time nikakwambia, unaona hiyo mdomo yako?
Yeah. Sasa mdomo wangu umefanya nini? Wewe kama
Unataka kuharibia watu.
nimeharibu nini? Nimeharibu nini?
Unajua mimi hii mambo bwana hata sijui kwa nini. Mimi nimependa mke wangu, tumekaa vizuri. Wewe unaenda unamuita, alafu mnaanza kufanya pale hii mambo yote. Unajua umeniharibia ndoa.
Mambo gani?
Unaniharibia ndoa bwana.
Mambo gani?
Unajua naweza kukonga wewe bwana.
Acha ujinga. Wacha ujinga. Hebu kaa chini ama uende.
Unajua mimi ni nani?
Kaa chini ama uende.
Unajua mimi ni nani bwana?
Mimi sitaki kujua wewe ni nani. Uko kwangu. Sawa? Hebu kama ukae chini
We Mr. sijui my director. Unajua ndoa yangu ikiharibika.
hebu kaa chini. Kaa chini. Mimi siongee na mtu amesimama. Kaa chini.
Wacha nikuelezee.
Kaa chini.
Wacha nikuelezee wewe.
Kaa chini.
Hey, hujui mimi ni nani wewe?
Kaa chini haya.
Hujui mimi ni nani?
Hata wewe unijui mimi ni nani. At the same time. So kama umekuja hapa, in fact uko kwangu, you are supposed to respect me. Sawa?
Respect nini?
Yeah, niheshimu.
Ni respect nini?
Ni nini sasa unakuja hapo kunirushia mikono?
Bwana wewe, unajua umekosa sana.
Nimekosa nini?
Kwanza nani alikupea ruhusa?
Nimekuuliza bibi yako ni mtoto? Alinipigia simu.
She's my property.
She is your wife, you could have asked her.
No, she's my property.
Si mimi ukuje kuniletea makelele. Mimi si, in fact, me I know nothing.
We bwana.
I do nothing with her. Na hata hiyo simu ulikuwa unanipigia ukiwa umewaka hivyo. Mimi na Mister, nimeona watu wengi wamekuwa na makelele kukuliko.
Who are you?
Sawa?
Who are you?
Niambie shida iko wapi?
Wewe nani alikupea? Nataka kujua ulipata wapi ruhusa kwenda kuita bibi yangu kwa hoteli. Eh?
Sasa mimi mahali nilipata ruhusa ni kutoka kwa mke wako. Ndio alinipigia simu akaniambia, director, I want to share my story with you. Unaona?
Kazi yenu.
Akaniambia this is Amos, a very abusive man.
No, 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 no.
That is what she said.
I love my wife so much. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Unajua nyinyi kazi yenu ni kuharibia. Nani alipea ruhusa ya kuharibia ndoa za watu? Hamna kazi nyingine ya kufanya bwana.
Sasa niulize, mbona usiulize bibi yako mbona aniite?
Hamna kazi nyingine ya kufanya. Wewe ndio ulimuita, ulimtafuta bwana.
Ulisikia hiyo? Basi mwenye alikupatia information alikupea vibaya.
Kwa sababu bibi yangu I know her very well. Hawezi kukutafuta.
Mpigie saa hii muulize, mpigie saa hii muulize yeye na mimi, yeye na mimi ni nani alitafuta Mm.
Hawezi kukutafuta. Wewe ngojea bwana uweze. Najua I know her. Hawezi.
Mm.
The way she loves me, hawezi.
Mhm. Mm.
Hawezi kutangatanga huko akikuja kutangatanga kutafuta kamera zenu.
Mm.
Ni wewe unajua, I know.
Mhm.
Ni nyinyi ndio mnataka mnatafuta mnaenda kutafuta maneno kwa watu. Ai.
Sasa niulize Bwana Amos, unajua sometimes unaweza panic tu bure. Bibi yako akikuja kwangu, mimi nilikuwa namjua, in fact before wewe ukuje kwangu nilikuwa nakujua wewe, ndo ulikuja, si mimi nilikuita. Nitatoa namba yapi ya mtu mwenye simjui?
Umejua nini umefanya? Unajua unaniharibia hata biashara.
Mimi sina shida na biashara.
Unajua watu wangapi wanawatch?
Sasa kama unajua watu wanawatch, mbona unakeep kukuja? Si wache kukuja, wache watu wache kukuwatch.
I just wanted to know why. The reason you want to.
Nimekwambia mimi kama unataka kuongea na mimi, sit down. You either sit down or you walk out. It's either you sit down or you walk out. Option ni mbili peke yake.
She can't even pick my calls. Unajua hii yote ni juu yako.
So niulize bibi yako, nimesikia ukimpigia simu. Ndiye umepigia simu au umepigia mwanamke mwingine? Unajua mimi
Just wait. Just wait.
I wait to I wait what?
Just wait and you'll see.
I wait what?
In fact, let me just call him. Yes, Mr. Tom. Yes. You remember the other case? Yeah. Ebu ingia YouTube, then you search Mr. Director J. My friend, I need to file a case against this guy. Ananiharibia marriage. I'll talk to you later. Okay. Boss. Unajua ni umeniharibia marriage.
Ah, we ebu ujinga we check we, wacha ujinga.
Unajua wewe bwana. Hii vitu gani mnakuja mnapana hapa? Hmm?
Wacha ujinga.
Nakwambia, look at the way your office is.
Nimekwambia wacha ujinga. We. Nimekwambia wacha ujinga.
Nakwambia bwana we.
Nitakutoa nje. Unasikia? Ah, hebu kaa chini.
Ulikuwa unafanya nini na wife yangu?
Wacha kuniinulia mkono. Sawa?
Ah, unajua mimi bwana, I can make your life
Usijaribu kuniinulia mkono, unasikia? The what?
naweza
The what? Wewe toka nje kama umekosana na bibi yako, wacha kushinda ukini tafunia tafunia mdomo hapa.
Mwakwambia bwana wewe, mlikuwa mnafanya na nini?
Sasa unakuja hapa kurusha rusha mikono ya nini? Si ukae chini kama ni kuongea kama mtu mzima mwenye ako na IQ yake.
Ai.
I thought ulisema wewe ni mtu mwenye uko na biashara zako. Biashara zako na handling hivi. Behave in a mature way, bro.
No. Unajua hiyo marriage tumetake how long, man, how many years?
So mimi sina issue na hiyo.
10 years na tushakuwa anything imejawahi kufanyika kama hii.
If I was the one who called your wife here, listen, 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 Mr.
And it take like, oh my goodness.
Amos. If ningekuwa ni mimi niliita bibi yako hapa, nikamwambia maneno, at least ungekuwa na kitu ya kumwambia.
Anakuja, nishamuita anakuja saizi hapa.
Sasa
Nataka nijue kwa nini unatafuta bibi yangu, unaenda kwani unataka huyo wife? Unamtaka?
ukiniangalia nakaa kumtaka.
Na kwa nini umtafute? Kwa nini umtafute kama umtaki?
Unajua ingekuwa uko na heshima yako mzee. Ni mbona
Ah, hakuna mwana mambo ya heshima bwana. Wewe ungekuwa kwanza na heshima, ungeheshimu marriage yangu. Unajua nimetake how long years?
wewe unaheshimu hiyo marriage yako?
She's my wife.
But she's there crying.
I know myself.
Ako hapo analia watu wamsaidie.
Nani alikwambia analia? I provide anything.
Yes, you provide, but you don't provide.
She's very happy. Ah, huyo mwanamke ako very happy and she loves me so much.
Kuna kitu inaitwa peace.
Peace.
Amani kwa ndoa, ndugu yangu.
Oh, acha nikwambie my friend. Kuna song inasema heri ulie kwa Range Rover kuliko utangatange huku kitapika kwa pikipiki hizi zenye mnatembea nazo hata hamna tabu.
So unasema Arieli akiwa kwako, akiwa na pesa.
Bwana wewe acha hizo. Nilikuwa nakupangia kupeleka hospitali. Nimelipa 100K utibiwe. Ona saizi mdomo yako venye inakaa hivi. Unajua hata naweza ivunja bwana.
Ah, wewe wacha ujinga. Wacha ujinga.
We nikubuyie gari.
Wacha ujinga. Kama ni kwenu unataka kwenda, wewe enda.
Hata wacha sijui kama niko na receipt nikuonyeshe.
Sawa.
Mna adabu kabisa.
Receipt. Receipt ya nini?
Unajua I take my money 100K just for you.
To do what?
Then unakuja kufanya hapo, you end up doing my life.
Mimi sijaruin maisha.
I think it's in my car.
Nini hiyo?
Receipt.
Receipt ya nini?
Nisha book bwana appointment.
Ya nini?
Hii mdomo yako inakaa kombo, unaona unakaa poa wewe. Kazi yako ni kutembea hapa kunataka. Unajua naweza ikonga saa hizi.
Sasa ukigonga hapo ndo unajua heri ikae kombo ikiwa haijagongwa, lakini ukigonga wewe ndo utailipia sasa vizuri.
Wewe wacha ujinga. Kwambia marriage yangu ikiharibika,
So lawyer ni mimi unaniitia? Ni mimi unaniitia lawyer?
he will deal with you. You remember the other lady who was here?
Eh.
Where is she? Ako wapi saa hizi?
Mimi sijui.
We ngojea utaona. Hey, mambo yenu ya kuharibia watu ndoa mkitembea tembea huku na hizo makamera zenu. My friend, utafika mwisho.
Okay, Mr. Amos.
Utafungiwa hizo vitu zenu zenye mnakuja.
Mr. Amos.
Ai, usiniite Miss Amos.
Mr. Amos.
Don't Miss me.
Okay.
Don't.
It's okay.
I'm waiting for her. Akikuja hapa alafu tumalize hii story once and for all.
So unamuita hapa kufanya nini? First of all, this is my place.
You're supposed to ask a permission.
Which place? This is pathetic. Pathetic. This is what you call the office.
Na hujui hii kompyuta kama imeharibika utailipa.
I can pay for you even 10.
10 times. Haina shida. Ilipe hiyo 10 times. Sawa, but it's mine. Ilikuwa yangu. Ilikuwa imeharibika utailipa hiyo.
We bwana, achana na hizo vitu ndogo ndogo bwana. Tuna deal na vitu kubwa hapa.
Haina shida, mimi sina shida na.
You know how important my marriage is. Ukiruin my marriage, my bwana, my friend, utakuwa ruin my businesses.
Okay, sasa Amos niulize shida kubwa imetokea wapi?
Problem is, who gave you permission?
Have you tried to ask your wife? Between No, let me ask you this.
No, I know her. I know my wife. I know her very well.
Listen, listen, listen. You're in my office. You're supposed to listen.
Which office?
Listen.
My friend, don't refer to this pathetic place kabisa.
Then walk out. Walk out. Kama una haina maana tembea. Sina shida na hiyo.
We ukuje kwa ofisi yangu bwana, utaona venye inakaa tu kwa the way it is untight.
The problem ni inakaa hivyo na umekuja hapo kukesi.
I just wanted to clear the mess you've caused.
The what?
The mess.
Mesi gani? Gani?
And you are comfortable asking mess.
Wewe ungefaa uulize mke wako. Juu mke wako ndo alinipigia simu mimi nikaenda huko.
Wewe bwana wewe.
In fact, I was very sick nikienda hapo.
Wewe bwana unajua mimi I can wewe bwana wewe.
Acha
You see I can
Acha ujinga. Wacha ujinga. Nitakupiga bro. Usinione kuwa mgonjwa hivi. Mimi nitakuinua hapa.
Nitakumalizia hiyo. Nitakumalizia hiyo macho.
Ah.
We. You have some respect.
Sasa niulize, umekuja hapa kupigana mimi?
Hey, unajua mtu una deal naye? Unajua mtu una deal naye?
Umekuja hapa kupigana mimi?
Unajua mtu una deal naye?
Eh.
Ngojea utaona.
Ako na nini? Ako na nini? Now you are the person mwenye tunadili na uko na nini?
Wait.
First of all, sijajua ni nini kimekuleta hapa. Second of all, umeita mke wako hapa na simjui. Sawa?
You mean you don't? Oh, shh. You don't know her.
I don't know her.
You don't know her.
Simjui, si mimi nilimuona jana. Kwa namjua nini? Sio ndio mke wako unamjua?
We, hizo ni kama nyinyi mnatafuta wake za watu.
Sasa niulize, unataka tukesi nini? Mwanaume anaongeanga vizuri.
Ngojea afika hapa bwana.
Wewe si ulikuja hapo ukajigamba?
Achana na hizo story. Wacha afika hapa kwanza. Lao lazima tumalize hii story kabisa once and for all. I'm not joking with you.
Story gani?
I'm not joking.
Sisi I'm also not joking and I don't know what we are joking for.
Yeah.
So, okay. Kama ni joke, wacha ikuwe tu joke basi. Haina shida. But at least next time try ku respect ofisi za watu hata kama zinakaa takataka. Inatuchukuanga miaka mingi kutengeneza kitu kimoja. So kaa nyinyi mlibarikiwa mapema, msidharau sisi. Fikiria tu na akili. Si ipo siku. Ha? Na kuongea mbaya haimaanishi wewe ni mjanja.
Where is this woman?
Mpigie muulize amefika wapi. Mimi nataka kwenda pia mimi. Kama sivyo ni kuacha hapo kwa ofisi ukae na yeye ukimngoja. Mbona usinitreat na heshima na unataka tukesi kesi yako?
Uko wapi? Okay.
Ndugu yangu wewe kata tungoje huyo mke wake. Yeye anasema nini? Acha tu nini tumngoje time atafika na nini.